Bwana awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Marko. Mwanzo wa Injili ya Yesu Kristo, mwana wa Mungu, kama ilivyoandikwa katika nabii Isaya: Tazama, namtuma mjumbe wangu mbele ya uso wako, atakayetengeneza njia yako. Sauti ya mtu aliaye nyikani, itengezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Yohane alitokea akibatiza nyikani na kuhubiri ubatizo wa toba liletalo ondoleo la dhambi. Wakamwendea nchi yote ya Uyahudi, nao wa Yerusalemu wote wakabatizwa katika mto Yordani, wakiziungama dhambi zao. Na Yohane alikuwa amevaa singa za ngamia na mshipi wa ngozi kiunoni mwake, akala nzige na asali ya mwitu. Akahubiri akisema, yuaja nyuma yangu aliye na nguvu kuliko mimi, ambaye mimi sistahili kuinama na kuilegeza gidamu ya viatu vyake. Mimi naliwabatiza kwa maji, bali yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu. Neno la Bwana. Jumapili hii ya pili ya Majilio, Mungu ametupa nafasi nyingine tena kuja mbele zake. Anatuita atulishe. Chakula cha Mungu ni neno lake. Yeye anatualika kila wakati tumwendee yeye, atulishe chakula hichi, atunyweshe kinywaji hicho. Mwanadamu hawezi akaishi kwa mkate tu, wala kwa ugali tu, wala kwa wali tu, bali kwa kila neno linalotoka katika kinywa cha Bwana. Na ndiyo umealikwa siku hii ya leo. Umealikwa na nani? Haujapata barua yoyote wala kadi yoyote inayosema ewe Mkristo fulani njoo siku hii ya Jumapili, lakini ni kuwa Mungu mwenyewe amekualika. Na sasa ni wajibu wetu kukaribishana. Kama Mungu ametualika kwa mlima wake ili tukae, ili tukanywe, vivyo hivyo anataka kuwa tukaribishane. Hebu mwangalie huyo jirani aliye karibu na wewe, mwangalie vizuri sana, alafu mwangalie huyo wa pili, sura yake inakaaje? Yupo tayari kukaa na wewe ama unamuona sura yake ni kama inakwambia akufukuzaye si lazima akwambie ondoka? Ikiwa sura yake ni ile ambayo ndugu, njoo tule pamoja, basi naomba umpe mkono na umwambie ni siku njema aliyoifanya Bwana. Na umpe huyo wa pili pia mkono, mwambie ni siku njema aliyoifanya Bwana. Na umpe huyo wa tatu, ndugu yangu, mbona sijakuona ukinyosha mkono wako? Kadri unavotoa salamu hizo na nia hiyo iliyo nzuri, ndivyo na wewe pia unapokea zaidi na zaidi. Hata kama ulikuwa umetoka nyumbani na maumivu fulani na uchungu wowote, unaondoka kwa kupewa salamu hizo tu na unavyotoa na wewe mwenyewe. Tumsifu Yesu Kristo. Basi lile ambalo Mungu anatuelekeza kwalo siku hii ya leo ni lipi?
Anatukumbusha juu ya upendo na huruma yake. Aliwateua wana wa Israeli, aliwaita wana wa Israeli na akawapa wajibu wa pekee sana. Wajibu wenyewe ulikuwa wamwakilishe kwa kila kiumbe, wamtangaze, wawe ni vyombo vya amani, vyombo vya upendo. Lakini wana wa Israeli mara kwa mara walimwasi, kenda zao. Mungu kwa kuwaita wana wa Israeli, taifa ambalo watu tunasema ni taifa dogo kabisa. Naweza kuchukua tu mfano huu, mfano kama baba huyu wa Israeli, taifa dogo lililoteuliwa na Mungu, na Mungu anakuita, anasema njoo, anasema njoo. Sasa mimi nasema njoo. Ndugu, simama uje, njoo. Taifa hilo la Israeli linaitwa njoo, usiogope. Pia labda walikuwa wanaogopa tu vile huyu baba anaogopa hivi, kwa sababu wanajiuliza maswali, sisi ni nani? Mimi ni nani? Hata Mungu ananiita kati ya mataifa. Na waliposogea karibu na Mungu kupitia kwa Ibrahimu, kupitia kwa Isaka, kupitia kwa Yakobo, kupitia kwa wale wote, Mungu anawakumbatia, anawaonyesha upendo mkubwa kweli kweli. Anasema hawa ni watu wangu, huyu ni mteule wangu. Lakini sasa yeye Israeli akaanza kumpiga Mungu ngumi. Hebu anza kupiga sasa Mungu ngumi. Endelea, tuna ngumi za mfululizo, ngumi za mfululizo. Enda kazi, tuende kazi. Endelea tu. Hapa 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 hapa. Hapa usiogope, endelea tu. No, piga hapa hapa. Ehe, hivyo endelea. Ngumi za mwanaume sio ngumi tu hivi hivi. Zenyewe tu. Zote mbili, zote mbili. Anapiga. Sasa kwa kero hilo Mungu ni kama anajitenga na mwana huyu wa Israeli. Yeye Israeli pia ni kama anamuondokea Mungu, anaenda mbali. Anaanza kutabika, anaanza kusumbuka. Kumbe neema ya Mungu, uzuri wa kuitwa na Mungu ni kuwa pamoja naye. Lakini wakati ule ambapo umejitenga na Mungu, Israeli alijitenga na Mungu, ikawa ni shida. Anasumbuliwa na nani? Anasumbuliwa na watesaji. Leo hii tunapewa mfano wa taifa la Babeli. Wanaanza kuwatesa wana wa Israeli, wanawanyanyasa. Walikuwa watu wa heshima, walikuwa na hekalu lao, wanamwabudu Mungu, wanamsifu Mungu wa pekee. Lakini leo hii wamekamatwa, wanapigishwa magoti chini, wanateswa. Tembea kwa magoti yako, tembea tu, endelea tu na kwa magoti. Nasumbuka, endelea tu, nateseka, naaibishwa, nafedheheshwa, endelea tu, kwa sababu mateso hayo ni mateso ya kweli. Endelea tu, ni mateso ya kweli, ni usumbufu. Wanabebeshwa mizigo, wanapigwa hata na kupigwa, wanaendelea tu, ni mateso. Wanamlilia Mungu. Inua mikono yako sasa, anza kumlilia Mungu. Huyo ni Israeli, anainua mikono, anamlilia Mungu. Hebu lia kwa sauti nisikie vile mwanaume anaweza kalia kwa sauti. Unatoa sauti hiyo ukisema Mungu wangu, Mungu. Endelea tena kwa sauti. Mungu anamsikia. Tumsifu Yesu Kristo. Na ndio Mungu anapomsikia, anamhurumia. Siku hii ya leo anasema nini huyu Mungu? Anasema watulizeni mioyo watu wangu, watulizeni mioyo watu wangu. Anawatuma wajumbe, anawatuma wajumbe kwa watu wake, watu wake Israeli. Anasema watulizeni. Mungu, mimi nipo tayari kuwaujia tena, nipo tayari kuwapokea tena. Hapo ndipo Mungu Anapowatuma wajumbe wake wanampelekea Israeli habari njema. Anasema wewe uhubirie kule Sayuni, tangaza ujumbe huo unayetangaza kule Yerusalemu, simama juu ya mlima, unayetangaza wapi Yuda, waeneze jina lako, jina langu. Ananyosha mkono, anamuinua tena Israeli aliyekuwa anataabika na kusumbuka, na anamleta karibu tena. Anamwambia kuwa ninakuja hata na ijara yangu na zawadi zangu na uzuri wangu na upendo wangu na huruma yangu yote kwako. Na sasa anataka tufanyeje? Labda wakati mwingine ni kuwa umekuwa kwa matatizo, umekuwa kwa usumbufu, umekuwa kwa shida, umekuwa kwa uchungu na maumivu fulani. Unasali, unaomba, unaona ni kama Mungu hajibu, unaona ni kama Mungu hakusikii, unaona ni kama Mungu hakujali. Nina habari njema kwa ajili yako siku ya leo. Anasema hachelewi, saa yake imekwisha wadia. Na hata wakijaribu kupinga, Mungu amekwisha amua ya kuwa kwa Jumapili hii mateso ambayo umekuwa unapitia, uchungu, usumbufu ambao umekuwa unaupata, saa ya Bwana imekwisha fika tayari. Na hata kama kulikuwa na wapinzani waliokuwa na kutesa, wanafikiria kuwa Bwana hatakuja, leo Bwana anateremka, anakuja kwako, anakuinua tena. Anataka ya kuwa tuweze kushirikiana naye. Tunashirikiana naye vipi? Anapotukumbatia na sisi pia tumkumbatie. Hebu baba jaribu kunikumbatia, alafu unapiga piga tena mabega namna hivi, unasikia mzuri. Hebu kumbatia huyo mtu aliye karibu na wewe kama ishara ya Bwana anatupa siku hii ya leo kumbatio ambalo ni la pekee sana. Anatupa wajibu fulani, tufanyeje? Ikiwa yeye mwenyewe anatujia, ikiwa yeye mwenyewe anatupenda, ikiwa anatutafuta, tufanyeje? Ndiyo anasema tengenezeni njia, nyosheni mapito, jajazeni mabonde yote na vilima viweze kusawazishwa. Milima hii ni ipi? Mabonde haya ni yapi? Njia hizi ambazo ni kwamba zimepotoka ni zipi? Ni nyendo zetu sisi wenyewe, tabia yetu sisi wenyewe. Labda kuna bonde lile ambalo ni la nini? Ni la kutosali. Hamna roho ya ibada ndani mwetu. Ikiwa tumepungukiwa na roho ya ibada ndani mwetu, roho ya sala ndani mwetu, roho ya maombi ndani mwetu, na ndio leo hii Mungu anasema ya kuwa jaza bonde hilo. Na mimi nakuhakikishia kuwa uliyefika hapa sio kwa makosa na sio kwa bahati bahati tu, haikukuwa tu ni mpita njia. Umefika hapa kwa sababu Bwana amekuita, na hilo bonde la kupungukiwa na roho ya sala linaenda kujazwa siku hii ya leo, ili ukaombe, ukasali, uwe na ibada ile ndani mwako. Mara nyingi wakati mwingine watu wamelia, wanalalamika, wanasema ninajaribu kuomba lakini ni kama maombi yangu hayaendi popote, najaribu sala lakini ni kama sala zangu hazijibiwi. Usiwe na hofu siku hii ya leo. Pige pige jirani mabega ukimwambia ya kuwa usiwe na hofu, Bwana anajaza hilo bonde. Leo hii utajazwa tena neema ya maombi na sala. Pigia huyo Bwana makofi kwa sababu anatujaza. Linaweza likawa ni bonde lile ambalo la kutosikilizana. Pale nyumbani watu wapo katika hali ile, pole mheshimiwa, leo hii ni kwamba ninakutesa tesa hapa, lakini ni ishara tu. Pale nyumbani watu wengine ni kwamba wanagombana. Ukimwangalia mwenzio hivi unamwangalia na macho makali. Hebu niangalie na macho makali. Hebu angalia jirani yako hapo na macho makali, nione kama watu wanajua macho makali ni macho yako. Sasa unakodolea mwenzio macho. Ule upendo haupo tena, yale masikilizano hayapo tena, huruma haupo tena. Nini kibaya pale? Bonde limekwisha jengeka, milima imekwisha inuka. Na ndio Mungu anasema siku hii ya leo yaweze kutandazwa na yaweze kujazwa. Na ninamshukuru Mungu sana kwa huruma yake anavyochukua hatua ya kutujia sisi. Anachukua hatua hiyo hata kama ulikuwa umekosana na mkeo na mumeo Na watoto wako na wazazi wako na jamaa zako. Leo hii Roho ambaye anatujaza na uzuri wake anaingia nyumbani kwako ili kukawe na mapatano tena. Usikimbie nyumba yako. Tumsifu Yesu Kristo. Usikimbie nyumba yako wala usikate tamaa. Unaye mtetezi anayekujali kila wakati. Labda kulitokea mapigano. Tunapigana wakati mwingine pale nyumbani. Bado watu wanapigana siku hizi ama namna gani? Wangali wapo? Mwambie jirani pole, utapona tu. Na wakati mwingine ni vitu vidogo vidogo vinavyofanya watu wagombane na kupigana pale nyumbani. Siku moja ninapita njiani tu kwa miguu, nikasikia yowe limetokea jirani. Sauti hiyo unajua ni sauti ya nani? Umbwa wewe, umbwa kasoro mkia, ona vile ambavyo umenitesa, unataabisha. Kwenda pale nikasema ukiona kwa jirani ni kuwa kunaungua, jaribu kusaidia. Kwenda pale nikapata yule anaelia amesimama sawa sawa. Yule ambaye anaitwa umbwa wewe kasoro mkia unanitesa yuko chini anavuja damu. Kumbe ni baba ndiye amepigwa, na amepigwa na nini? Na jiwe. Pua to, damu zinachururika. Mateso pale nyumbani. Hii ni milima, lakini milima leo hii inaenda kuisha. Milima hii inaenda kuisha. Jitolee tu kwa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini hizi ikawa ni milima ile ambayo ni ya dhambi. Tunaitwa tukatubu dhambi zetu. Ni msimu mzuri wa kutubu dhambi zetu. Nimekosa nini? Nimeangukia wapi? Labda mimi ndio msengenyaji wa kwanza. Hilo ni bonde ambalo linastahili kujazwa. Labda mimi ndiye ambaye ni mdaku nambari 1. Hilo ni bonde linalostahili kujazwa. Labda mimi ndiye ambaye ninawaua watu kwa maneno tu. Kuna watu wakisimama tu kusema, nakwambia nikaa anakuacha ukiwa uchi. Anakusema vizuri sana, mahali pa kutembea ni kama hata hauna. Anakuaibisha vyema kabisa. Kuna watu wengine ni maprofesa tu wa kuwasema watu. Ole wako kama unaishi na mtu kama huyo ndani ya nyumba. Ukisema hili anatoka na lingine ambalo ni kubwa zaidi. Ukijaribu hili lingine anakuja na lingine ambalo ni kwamba la kuumiza zaidi. Imekuwaje? Kuua watu kwa maneno, character assassination, kuua tabia za watu, ndio bonde lile ambalo leo hii tunaenda kulijaza. Sema amina. Inaweza ikawa ni bonde lile ambalo ni dhambi ile ambayo ni kuwa tunajipata tunawaibia watu vitu vya watu, ni kuwa mikono yetu inapenda penda sana kwenda pale na kuchukua. Ni bonde lipi lile? Siku hizi watu wanaiba, hata wanaiba kupitia kwa mtandao. Tumsifu Yesu Kristo. Matapeli wapo. Na ndio Mungu anasema ya kuwa tuyajaze mabonde haya, tutandaze milima hii yote. Ni wapi nilipo mimi? Ni wapi ulipo wewe? Sisi sote ni kuwa Mungu anatuita siku hii ya leo, anatukaribisha ndio, ametualika ndio, lakini anahitaji mabadiliko ndani mwetu. Tumefanya nini ambacho ni kuwa kinatutenga na Mungu? Mungu kwa huruma yake anasema njoo. Amina. Na usiaibike, usiogope, usiwe na hofu. Kwa upendo na huruma yake Mungu huyu leo hii anakukaribisha. Na nina imani ya kuwa kuna mabadiliko ambayo yanaanza ndani ya moyo wako unapoona huruma hii yake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ni bonde lipi ambalo limekusumbua kwa siku nyingi? Tunampelekea Bwana. Hebu mwambie, nampelekea Bwana.
Tena onyesha tu kwa mkono ukimwambia namkabidhi Bwana. Hata ikiwa ni kubwa aje, ninamkabidhi Bwana. Hebu onyesha tu, ninamkabidhi Bwana. Mwambie jirani yako, mkabidhi Bwana.
Na atakusaidia ili aweze kujazwa yote. Ndugu yangu, Mungu anakupenda sana, Mungu anakujali sana, Mungu anakushughulikia kila dakika.
Hakuna wakati wowote ule ambapo Mungu amekuchukia. Sisi tunaweza tukamchukia Mungu, lakini Mungu kila wakati anadhihirisha upendo wake, na ndio anadhihirisha upendo huo kwa kuwatuma wajumbe waje kwetu watunenee habari njema. Na hii habari njema inayokuja kwetu inatuumba tena, inatuinua na inatupa nguvu ya kusonga mbele mpaka siku ile ambapo tutaonana na Bwana Mungu wetu macho kwa macho. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.